Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Leo hii nakuletea update ambayo hii ya leo inahusiana na msanii mchekeshaji ambaye anatoka pande za Tanzania, Dar es Salaam. Hapa ni former Big Brother winner, tunazungumzia Idris Sultani. Sasa mchekeshaji Idris Sultani amesema kuwa kutokana na kuwa maarufu amejikuta akichukuliwa poa na baadhi ya watu. Akizungumza na kituo kimojawapo cha habari nchini Tanzania, amesema hiyo na tofauti na hapo awali alipokuwa akifanya kazi ya upigaji picha, kwamba anasema kwamba tokea akiwa anapiga picha watu walikuwa wanamchukulia serious, lakini sasa hivi tokea awe maarufu watu hawamchukulii serious. Idris amefunguka na kufafanua vizuri akisema kwamba kuna watu wanakuwa ananinyanyapaa sana hata wenye heshima zao. Kuna wengine unatamani ufanye nao kitu lakini anakuchukulia poa, alisema Idris. Ameendelea kwa kusema kwamba inafikia wakati nawaza ningekuwa maarufu nikabaki kuwa mpiga picha kama nilivyokuwa, tungefanya kazi vizuri. So hayo ndio maneno ya Idris ambapo anasema kwamba tokea awe maarufu akiwa kama comedian ni kwamba watu wanamchukulia poa, yani hawamchukulii serious kutokana na ile personality yake jinsi alivyo, tofauti na kipindi kile zamani. Mwenyewe anasema kwamba alikuwa ni mpiga picha na kuwa maarufu kiasi hicho, lakini watu walikuwa wanamchukulia serious na alikuwa anafanya kazi na watu bila matatizo yoyote, lakini sasa hivi umaarufu umekuwa kama ni kikwazo kwa Idris Sultani. So hicho ndo kitu ambacho Idris Sultani amefunguka. So wewe pia unaonaje swala zima la umaarufu? Je, kweli unaweza ukakusababisha sometimes ukakuletea vitu kama hivi, changamoto kama hizi? Dondosha maoni yako, na pia vile vile kwa update na story kibao exclusive kama hizi, basi kuwa nasi, kuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.